Everybody, my name is Leah and once again tunakutana kwenye Refresh ya Wasafi TV, the only place ambao utapata zile trending stories kwenye entertainment industry throughout both kibongobongo and international obviously. My name is Leah and stick on to the end.
Refresh.
Msanii upcoming WHOZU ambaye ana ngoma kama Tunavesha, Follow and Follow, Gonga na nyingine nyingi ambazo zimefanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava, yupo on Refresh leo, na ukiachana na kazi zake za kimuziki, WHOZU opens up kuhusiana na issue ya kuchora tattoo ya jina la mpenzi wake. Of course tumeona watu wengi wakifanya hivyo, hata wasanii na watu maarufu mbalimbali, people like Dogo Janja ambaye amechora jina la mke wake Irene Uwoya, Irene Uwoya pia ambaye amechora jina la mume wake Abdul aka Dogo Janja, but also Numziwanda ambaye pia alishawahi kuchora jina la Shilole kipindi wapo kwenye mahusiano, na watu wengine wengi ambao tunawaona huku na kule. Kwa upande wa WHOZU, hii imekaa vipi? Inawezekana WHOZU akachora tattoo ya jina la mpenzi wake?
Mimi hata siamini kwenye masuala ya kuchora tattoo eti ndo mapenzi. Hi? Ukoka babu, unaotesha au lolote. Unaweza likakauka au kaja ukaamua ukalima pale ukatoa ukaotesha kitu kingine. Kwa hiyo yani mimi sifikiriage eti nakupenda basi ndo nakuchora eti. Hi? Show off hizo. Show off za zamani sana. Nje ya tattoo, nje ya show off na nini, kuna yale maisha ambayo ni real life unajua. Unajua mpende mtu na asilimia kubwa ukitaka mtu ujue anakupenda maybe haiwezi akaonyesha hivyo vitu kwenye mbele ya watu, unajua zile. Unajua zile. Yeah, sometimes inabidi uwe unampenda, hata kama unampenda mtu. Hata kama unampenda mtu basi kubaliana na yale na maisha yake yeye alivyo vile. Mimi niko hivi, WHOZU mimi na maisha yangu yako 1 2 3. Kama utaweza kuishi na mimi unaweza kubaliana na hali yangu fresh. Unajua zile. Lakini sio kwa sababu maybe I love you, maybe kwa sababu nakupenda, basi nikuonyesha kabisa nakupenda. Let me show you how I love you. Naenda napiga tattoo hapa jina lako moja kali. Alafu baada ya siku umenitibua tibua nimeenda nimeweka chura hapa, sio nimechora mnyama kakae hivi. Kwa mwisho siku yani hizi show off ziwe baki tu kwa kama show off. Sijui kwa sisi tunaiga, sijui na sisi tunapenda sana show off. Yani nimemchora mpenzi wangu. Unakuta mwanaume mchora bwana demu wako mara sijui maanisha hizi show off jamani. Wakati usiku wake ni vipigo. Wewe hujawahi kutoka pale, usinitafute, usinipigie. Mcheki kwanza sijui nini. Hi? Danganyana hapa. Hamna tattoo babu.
Ukiachana na kuwa mwanamuziki, WHOZU is also a comedian. And by the way, speaking of comedy, kupitia kipaji chake hicho cha uchekeshaji, aliweza kubadilisha ngoma ya This is America by Childish Gambino na kuibadilisha to This is Tanzania in a comedy way ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii and throughout. Lakini vipi kwa upande wa WHOZU? Je, yeah, ana plan zipi kwenye upande wa uchekeshaji? Is he apt to take it serious au anafanya tu just for fun?
Unajua comedy imegawanyika. Ukiongelea comedy kuna stand up comedy, kuna serious comedy. Mimi nilichokuwa nafanya ni bongo ulikuwa hamna mtu anafanya. Nilikuwa nafanya parody comedy. Unajua zile comedy ambazo zina depend kwenye nyimbo. Yaani mimi bila nyimbo nadhani nisikuchekeshe sana kama kwenye nyimbo. Ukinipa nyimbo yani ya mtu. Kwa hiyo mwisho siku mimi ndo nilivyoanza kufanya vile vitu, watu wengine sasa hivi ndo wakaja wanafanya na wanaiga. Sijui umenielewa. Kwa hiyo uwezo ukasema eti wewe unaweza sana kwenye parody comedy alafu tukasema maybe nataka nifanye stand up comedy, hapana. Sio, umenielewa? Ukimwongelea mkali wenu na ni tofauti sana na Idris. Mkali wenu anafanya serious comedy, Idris anafanya stand up comedy. Anaiweza sana. Umejua vitu, umenielewa? Kwa mimi comedy yangu mimi sio kwamba nimeiacha comedy yangu. Ndio maana na before comedy nilikuwa nafanya muziki. So ile comedy yangu mimi nimeileta kwenye muziki wangu. So muziki kwenye video zangu, kwenye mashairi yangu maybe utakuwa unacheka tu. Hamna haja ya kufikiria sana, sijui kuumia sana, kurudia rudia mambo. Oh, unacheka, unacheza, unafurahi. Hivyo.
Refresh.